Maelfu ya watu wameshuhudia misa iliyoongozwa na Papa Francis mjini Vatican ya kumtangaza kuwa mtakatifu mtawa shirika la watawa wa huruma Mama Thereza wa Calcutta. Raia huyo Albania ambaye alizaliwa mwaka 1910 na kufariki mwaka 1997 alianzisha shirika la hisani la kimishonari ili kuwasaidia watu maskini wa kutupwa mjini Calcutta nchini India, ambapo wengi walionja upendo kupitia huduma za shirika hilo ambalo mtandao wake sasa umesambaa katika nchi mbalimbali duniani. Waandishi wa habari wanasema maisha ya Mtakatifu Teresa wa Calcutta yanaenda sambamba na maono ya Papa Francis kuhusu kanisa Katoliki linalotakiwa kujengwa juu ya misingi wa upendo na huruma, hususan katika kuwasaidia wanyonge na wanaotaabika. Hata hivyo, baadhi ya wakosoaji wanadai kuwa Mama Teresa alilaumiwa kwa kujaribu kuwashawishi kuwabadilisha dini watu maskini wa kabila la Hindu nchini India kuwa Wakristo. Teresa ametangazwa rasmi kuwa mtakatifu ambapo misa ya kumtawaza mtawa huyo ambaye pia amepata kutunukiwa tuzo ya amani ya Nobel kutokana na huduma zake zimehudhuriwa na wageni zaidi ya 1,000 wakiwemo wakuu wa nchi mbalimbali na serikali.